Na mtazamaji wa ZTV Online, karibu sana katika kuangazia uchambuzi wa mchezo wa Yanga dhidi ya TP Mazembe. Wanasema ni Tout Puissant Mazembe kutoka nchini Kongo. Leo ni tarehe 18, kesho ndo mchezo utapigwa tarehe 19 mwezi wa pili mwaka 2023 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa hapa nchini Tanzania. Leo nipo na Oscar Evodius na jina langu ni Andrew Nehemia, nambari 0 mgongoni. Karibu sana, utakuwa nami kuanzia hivi sasa mpaka pale tamati. Oscar Evodius, mchezo wa Yanga dhidi ya TP Mazembe, tunakumbuka kabisa katika hatua ya makundi mchezo uliopita Yanga wameweza kupoteza kwa goli moja walipokuwa wakimenyana na timu ya Mrostri, lakini pia TP Mazembe kutoka huko Kongo wameweza kushinda katika mchezo wa makundi. Je, Yanga wanaenda kuonesha ile hamu ya kupata ushindi katika mechi inayofuata?
Mpaka hivi sasa ni siku 1644 Young Africans hawajapata ushindi kwenye mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika. Mchezo mgumu ambao Young Africans kwa namna yoyote ile wanahitaji kupata ushindi kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa Stadium. Mara ya mwisho wanakutana tarehe 28 ya mwezi wa 6 2016, Yanga ambayo ilikuwa na ubora mkubwa sana, kina Haruna Niyonzima, Thabani Kamusoko, wachezaji wengi ambao walikuwepo, kina Kelvin Yondani, kina Donald Ndombo Ngoma, kina Juma Maadhi, kina Mauya ambao walikuwa wanajitahidi kuja kwa ubora mkubwa sana. Yanga ambayo ilikuwa na kina Obrey Chirwa, kina Ali Mustafa Mtinge Batezi, watu wengi wanapenda kumuita hivyo. Ni Yanga ile ya Hans van der Pluijm Kampa tena. Young Africans ambayo ilikuwa chini ya Yusuf Manji. Young Africans ambayo uwanja wa Benjamin Mkapa Stadium uliingia kwenye rekodi ya kuwa uwanja ambao umejaa mapema zaidi na wenye idadi kubwa ya mashabiki 60,000 kabla ya saa 6 kamili za mchana. Young Africans ambayo kwenye mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika mashabiki waliingia bure kwenye mchezo ule ambao Yusuf Manji alitoa ofa kwa mashabiki hao. Rekodi kutoka nyuma mpaka hivi sasa inatukumbusha, inaturudisha mbali na inatuambia kwamba Young Africans wanatakiwa kupata ushindi kwenye mchezo huu wa siku ya kesho. Michezo 27 ambayo wamecheza ya kombe la shirikisho mpaka hivi sasa wameweza kupata ushindi kwenye michezo 6 tu, wakitoa sare kwenye michezo mitano na wakiweza kupoteza kwenye michezo 16. Kwa hiyo ni mchezo ambao Yanga anahitaji ushindi. Tunaenda ndani ya uwanja. Yanga ambayo imetoka kupoteza mchezo ugenini na ni TP Mazembe ambayo imetoka kupata ushindi dhidi ya Real Bamako. US Monastir akipata ushindi dhidi ya Yanga na TP Mazembe dhidi ya Real Bamako. Ushindi ambao ni wa ushawishi kabisa kwa upande wa TP Mazembe wakiwa nyumbani. Wanakuja uwanja wa Benjamin Mkapa Stadium ambao una rekodi ya wao kupata matokeo dhidi ya Simba na wao kupata matokeo dhidi ya Yanga.
Oscar Evodius, umeweza kuzungumza kitu ambacho kimenipa wasiwasi ulipozungumzia wachezaji ambao wamepita katika klabu ya Yanga mwaka 2016. Tutazamie hapo kwanza. Je, utofauti uliopo katika timu ya mwaka 2016 na Yanga ya sasa uko wapi?
Ni siku nyingi zimepita, mabadiliko ni makubwa sana ndani ya miaka hii 5 mpaka 6 ambayo kutoka Yanga ya Yusuf Manji mpaka GSM, Yanga ya Hans van der Pluijm mpaka kwa Mohamed Nasreddine Nabi. Ni mchezo ambao unaingia kwenye rekodi nzuri, utofauti wa wachezaji ni mkubwa sana. Ni Yanga ambayo inaingia kwenye transformation, mabadiliko na mchakato kwa asilimia kubwa unaenda kukamilika. Kwa Yanga ile ambayo imepita na hii Yanga ya sasa kuna tofauti mkubwa hata kwenye thamani ya wachezaji mmoja mmoja, kuanzia eneo la nyuma mpaka eneo la mbele. Ukijaribu kupima kuna utofauti mkubwa sana kuanzia kwenye backline, eneo la kiungo mpaka eneo la mbele. Kina Juma Maadhi, kina Geoffrey Mwashiuya ambao walikuwa wanajitahidi kuingia kwa kikosi cha Yanga na kufanya vizuri, kina Donald Ndombo Ngoma, Thabani Kamusoko, Obrey Chirwa, Ni Yanga ambayo ilikuwa inaanza sasa kuitafuta hii Yanga ambayo watu wengi wanaiona kwa hivi sasa, akina Stephane Aziz Ki, Fiston Kalala Mayele, Yannick Bangala, wanaenda kutoa mchezaji kutoka AS Vita, wanaenda kutoa mchezaji kutoka ASEC Mimosas ambao wamefanya vizuri na wachezaji wao wanahitajika na vilabu vingine vikubwa Afrika. Unaona ni Yanga ambayo imeenda kuwekeza zaidi kwenye mishahara ya wachezaji, kwenye usajili wa wachezaji na kugombania ubingwa pasipokuwa na hofu yoyote. Ni Yanga ambayo inaenda kucheza michuano ya kimataifa ikiwa na confidence ya hali ya juu. Kwa kuna mabadiliko mengi sana kuanzia kwenye benchi la ufundi, kuanzia kwenye uwekezaji ndani ya ligi yetu, ndani ya timu, unaona kuna utofauti mkubwa sana. Kwa hiyo unaona ni mchezo ambao mabadiliko makubwa yanakuja kwa upande wa Yanga na yameonekana kutoka kwenye Yanga ile 2016 mpaka Yanga hii ya 2023. Utofauti ni mkubwa kwa mchezaji mmoja mmoja, benchi la ufundi, hata viongozi na mashabiki kwa ujumla, kuangalia namna gani ambavyo wana react kwenye michezo kama hii ya kimataifa na kupenda mpira.
Matokeo ya ushindi au kupoteza, je, kwa Yanga yatakuwa na athari gani? Tukianza kwanza tuangazie kwenye matokeo ya ushindi, wapi Yanga tutaiona?
Ni Yanga ambayo inahitaji kupata ushindi, yani kwa namna yoyote ile, matokeo ya sare au kupoteza kwao hayatohitajika. Wanahitaji ushindi ili kuweza kuwa na nafasi nzuri, kwa sababu mara ya mwisho 2016 wanashiriki CAF Confederation Cup walimaliza wakiwa na alama 4. TP Mazembe alimaliza akiwa na alama 16 kama nakumbuka vizuri. Kwa ni kundi ambalo alikuwa anaongoza kwa kiasi kikubwa sana, na Young Africans alimaliza akiwa wa mwisho. Hana rekodi nzuri na ni msimu ambao alikuwa kwenye rekodi mbaya. Kwa sasa hivi anajitahidi kurejesha makali yake na kuweza kuwa bora zaidi kwenye mchezo huu. Kwa aina yoyote ile, Yanga anahitaji ushindi.
Mashabiki wengi wamekuwa wakilalamika sana kuanza kwa Tuisila Kisinda katika ile first 11. Je, kama mchambuzi unasemaje kuhusiana na hili swala?
Yes, Tuisila Kisinda ni mchezaji ambaye daraja lake ni kubwa. Yaani hiyo haiwezi kupingika. Alikuja Young Africans akajaribu kufanya kitu ambacho ni kizuri, na kabla ya kuja Young Africans alipita AS Vita na alifanya vizuri pia pale akiwa chini ya Florent Ibenge. Ni mchezaji ambaye ana kitu anaweza kukupa ndani ya kiwanja kutoka kwa wachezaji wa nje, lakini alivyoondoka Young Africans na kurejea sasa kuna utofauti mkubwa sana. Performance yake ni kama imeshuka, na unajua performance inaonekana kushuka kwa nini? Kule hakuwa anapata nafasi. Sehemu aliyokuja amekuta wachezaji ambao wana quality na Young Africans imebadilika tofauti na ile aliyoiacha. Kwa ndio maana imekuwa ngumu kwa yeye kuweza kuadapt kwenye mfumo wa mwalimu na kutoa kitu ambacho kinahitajika. Lakini pia mpira wa kisasa unahitaji mawinga, au unahitaji mawinga ambao wanaweza kukimbia na kupiga cross. Inahitaji mawinga ambao wanaweza akawa na kitu cha ziada. Anaingia ndani kutengeneza half space nyingi, anatengeneza nafasi nyingi kama ambavyo viungo namba 8 namba 10 walivyo. Ni namba 7 au 11 kwa maana ya mawinga ambao anahitaji kufanya vitu vya ziada zaidi tofauti na mawinga wa kizamani kwamba nikimbie nipige cross. Kwa ni mchezaji ambaye mazingira ya Yanga alivyoyakuta kwa adapt inakuwa ni ngumu. Amekuta mwalimu mgeni, wachezaji wengi ni wageni tofauti na wale aliowaacha. Kwa hiyo bado mashabiki kama walitegemea kuona kitu kizuri na kikubwa kwako na wanaona kitu cha tofauti, lazima walalamike na lazima wadoubt. Kwa mchezaji ambaye ni international au foreign player kutoka nje amekuja ndani na kuna wachezaji wengine wazuri kama kina Faridi Musa ambao wanaweza kupata nafasi na kuonesha kitu kizuri. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anahitaji kuja haraka zaidi kwa sababu ni mchezaji ambaye anatoka nje na watu wanategemea kuona kitu cha tofauti kwa yeye na wale wachezaji ambao wapo kwa Tanzania, kwa maana wenye uraia wa Tanzania. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye bado ana deni kubwa sana kwa mashabiki wa Yanga. Alivyoondoka na alivyorudi hivi sasa, ana kazi kubwa sana ya kufanya kuweza kuhakikisha anatoa nafasi nzuri ya Yanga kuweza kupata ushindi.
Katika mchezo uliopita, mashabiki wengi wamekuwa wakizungumza kwamba kimo cha wachezaji ambao walikuwa ni wapinzani wa timu ya Yanga, kusema kwamba ndio shida kubwa ambayo imeonekana mpaka zile goli mbili kuweza kuingia. Sasa tuangazie katika ule mchezo, wewe unaona wapi ubora, wapi unaona udhaifu katika klabu ya Yanga?
Yani Yanga kwenye mipira ya set play, hii ni shida ambayo ipo kwa timu nyingi za Afrika Mashariki. Hasa nikizungumzia kwa ligi yetu. Young Africans, hiyo sio kesi peke yao ambayo imeweza kuwakuta.
Vipers imeweza kumkuta, Simba imeweza kumkuta. Yaani timu nyingi za Afrika ya Kaskazini. Tena mfano mzuri hawa US Monastir, wachezaji wao wengi vimo vimeenda juu. Hii iliwapa shida Young Africans kwenye mchezo ule, kwa sababu ukijaribu kuangalia aina ya wachezaji wao waliokuwa kwenye eneo hilo ni tofauti ukilinganisha na wale ambao walikuwa kwenye kikosi cha US Monastir. Kwa hiyo ni mchezo ambao Yanga wanahitaji kuwa bora zaidi, na uzuri wanakutana na TP Mazembe ambayo wanacheza aina ya mpira ambao wanacheza wao kwenye 4-2-3-1. Ni aina ya klabu ambayo imekuwa ikitumia mfumo huo tangu ujio wa mwalimu mpya Andi ambaye amekuwa kwenye ubora mkubwa sana tangu amerejea. Watu wameona matumaini ya Mazembe kuja kwenye yale ambayo walikuwa wanayasema kwa huko nyuma baada ya kocha wao kuweza kutimuliwa aliyekuwa kocha mkuu. Kwa upande wa Yanga bado hii ni adhabu kubwa ambayo tunaweza tukawa tunawapa, kwa sababu bado vilabu vyetu havijaajiri au havijawa na hawa wataalamu makocha ambao wanaweza kufanya training nzuri kwenye hii mipira ya set plays. Kwa bado hii ni kesi ambayo ipo kwa vilabu vingi Afrika, sio kwa Yanga na Simba tu. Kazi kubwa ya kufanya ipo, namna gani ambavyo wachezaji wanaweza wakapambana. Muda mwingine kama utaweza kuwataki vizuri na kutengeneza mashambulizi vizuri, usiruhusu mpinzani wako aweze kuja, basi kuna wakati mgumu au kuna wakati mzuri wa wewe kutoruhusu hii mipira ya kutenga, kwa maana ya kona na faulo nyingi. Ni kitu ambacho kimeviadhibu vilabu vyetu, kwa hiyo wanatakiwa wapunguze kucheza faulo nyingi kwenye eneo lao ili kuweza kupunguza makosa na magoli mengi ambayo wanaweza kuruhusu.
Sawa. Oscar Evodius, tutazamie kwa mchezaji beki wa Yanga. Maneno mengi yamekuwa pia yakiongelewa sana juu yake, Mwamnyeto, Bakari Nondo Mwamnyeto, kwamba katika mchezo uliopita alitakiwa aingie kwa ajili ya kuweka sawa pale nyuma, kwa sababu kimo chake wanasema kinaruhusu kwa kuweza kuwadhibiti wale wapinzani. Lakini tukiangalia uwezo wa Mwamnyeto kwa sasa wanasema umepungua. Je, wewe unaona kwamba ni sahihi Mwamnyeto kupata nafasi katika kikosi cha Yanga kuweza kuanza au vipi?
Yes, ni top defender ambaye yupo ndani ya ligi yetu. Makosa ambayo amekuwa akiyafanya hata defenders wa vilabu vingine wamekuwa wakifanya, ila kuna pressure na mashabiki wetu kama unavyojua asili ilivyo, maneno yamekuwa mengi kwake, ila ni mchezaji ambaye anaweza akaingia kwenye eneo la backline ya Yanga na akaweza kufanya kitu, lakini mahitaji ya mfumo ya mwalimu Mohamed Nabi kumtumia Yannick Bangala kwenye eneo la nyuma ameona yanampa ubora zaidi na kufanya kitu kizuri zaidi. Lakini mimi kwa maoni yangu nilitaraji kumuona Bakari Nondo Mwamnyeto akicheza eneo la nyuma na Yannick Bangala akicheza kwa maana ya kiungo mkabaji, ili kuweza kupunguza Young Africans kufikiwa kwa kiasi kikubwa kwenye eneo lao. Ukijaribu kuangalia mechi nyingi ambazo Yannick Bangala akicheza nyuma, ni Yanga ambayo inafikiwa mara nyingi kwenye eneo lao, lakini bado wamekuwa wakipata matokeo kutokana na quality ambayo wanayo, aina ya goalkeeper ambayo wanayo, lakini pia aina ya defenders wengine ambao wanatoa msaada mzuri. Mamadou Doumbia, watu wengi wanauliza, mimi bado nilitegemea kuona akicheza kwenye eneo lile, tofauti na watu ambao walikuwa wakihoji kwamba Mwamnyeto kwa nini hayupo, alafu kuna makosa ambayo yanaweza kawa akitokea wanamwadhibu na kuweza kuwa na maneno mengi. Kwa mimi nilitegemea kabla ya kuhoji Mwamnyeto makosa ambayo anayafanya au kukumbuka umuhimu wake kwa hivi sasa, Mamadou Doumbia yuko wapi na kwa nini hapati nafasi? Hilo ni swali ambalo sijui mimi, wewe hujui, viongozi wa Yanga, benchi la ufundi la Yanga linaweza likatuambia kwa nini hachezi na hajapata nafasi kwenye eneo hilo. Kabla ya kuja kuhoji Mwamnyeto anaweza akaleta kitu gani kwenye eneo la backline ya Yanga.
Sawa Oscar, wapi kocha wa Yanga aweze kufanya marekebisho katika kikosi chake, kwa sababu ni Yanga ambayo inahitaji ushindi na mashabiki na Watanzania pia wanahitaji kuona Yanga ikiwa inafanya vizuri katika shirikisho, katika kombe la shirikisho. Wapi marekebisho yafanyike kwa klabu ya Yanga?
Marekebisho ambayo yanatakiwa yafanyike ni kupunguza makosa kwenye eneo lao la ulinzi, na kitu kingine kutengeneza nafasi na kuzitumia, lakini pia wapunguze, nadhani wapunguze kumiliki mpira kwenye eneo lao kwa kiasi kikubwa. Hii haitokuwa na faida kwao kwenye mchezo wa nyumbani ambao wanacheza siku ya kesho. Fungua, tengeneza nafasi, pata magoli, kuwa na tahadhari kwenye eneo lako la ulinzi. Matokeo utayapata tu ndani ya Benjamin Mkapa. Wachezaji utayari wao ndio utaweza kuamua wanampa kitu gani Nabi na wanayanga kwa ujumla.
Naam, mtazamaji, itakuwa ni tarehe 19 siku ya Jumapili, mishare ya saa 1 kamili za usiku, Tanzania yote itakaa kimya tukiangalia tu katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Wananchi wanafanya nini? Wananchi wanawapa Watanzania furaha. Ulikuwa nami Andrew Nehemia na nilikuwa na mchambuzi Oscar Evodius na nyuma ya kamera alikuwepo Samson Swebe katika kuangazia uchambuzi wa mechi hii ya Yanga dhidi ya Tout Puissant Mazembe kutoka huko nchini Kongo.